What has happened, kile ambacho kimetendeka katika kaunti ya Kisii siku ya leo si kitu ambacho tunafaa kukiruhusu tena kijirudie, kwa sababu nimekuwa nikiangalia video ambazo nami pia nitakuchezea wale ambao labda hawajui kile ambacho kiliendelea katika kaunti ya Kisii na Nyamira. Nadhani kwamba nitawachezea video hizo zote, vile ambavyo watu wamekatwa kama wanyama, watu wamepigwa kama watoto, gari za kina Sifuna, Babu Owino zimegongwa mawe in the presence of innocent Kenyans. Nadhani nitakuchezea video hizo so that pia wewe uone the kind of leaders that are in government, viongozi ambao wako katika serikali wanajigamba kwamba wana nguvu, hawajui kwamba siasa hubadilika. Huwezi kuwa kwa uongozi miaka yote, kuna siku utakuwa raia. Before nikuchezea video hizo, naomba tu subscribe please. Hata leo sina nguvu, naomba subscribe so that we can grow together, tusemezane, tuelimishane, tuchambue na tuone nani mwenye makosa, hatuegemei upande wowote. Tuendelee. So siku ya leo, please subscribe and also leave your comment. I want to give you the highlights of what happened today with supporting video so that you can see. Leo tarehe 3 mwezi wa 7 kulikuwa na mkutano wa Linda Mwananchi ambao walikuwa wameuzungumza toka zamani, wakaupostpone mpaka siku ya leo. Gavana wa kaunti ya Kisii Simba Paul Arati akachukua vijana wa wanafunzi wa Kisii National Polytechnic wote akawapeleka pale ATC, Agricultural Technology, I don't know what Commission, iko ni sehemu ambayo iko pale Kisii. Akapeleka watu wote so that wasihudhurie mkutano wa Sifuna wa kina Linda Mwananchi. Wanafunzi wote wa Kisii Poly walikuwa pale ATC. I have my friends who told me kesho si shule. I was like, kesho si shule kuna nini? Kumbe governor aliongea na principal, wanafunzi wote walikuwa wameambiwa kwamba watapewa 2000 waende wakae ATC so that wasihudhurie mkutano wa Sifuna na Linda Mwananchi team. They did the same to boda boda people. Mimi leo nimekuja town, naenda kununua kitu duka, hakuna mtu wa bodaboda. Nimeshindwa what happened, kwani bodaboda wako? Kumbe bodaboda wote. Leo ungepata bodaboda town either mmoja ama wawili. Wote waliambiwa watapewa 2000 jioni waende ATC. Vile bodaboda waliingia ATC, vile wanafunzi waliingia ATC wakafungiwa. So goons walikuwa kwa gate, huwezi pita mpaka Edwin Sifuna wamalize mkutano wao ndio wakaruhusiwa. Sasa walikuwa wameahidiwa wapewe 2000 each, at least 1500. Lakini wakati gavana mahali ambapo alikuwa ameketi akaona umati wa watu, yani many people other than before walikuwa wamehudhuria mkutano wa kina Sifuna. I guess he was mad because alishindwa hao watu walitoka wapi. Hajui kwamba watu walitoka makwao. The spirit of Raila Odinga is in the Linda Mwananchi team. Watu walitoka makwao, hakukuwa na watu wa bodaboda, hakukuwa na watu, walijazana pale mpaka I was like surely hawa watu walitoka wapi? Knowing that wanafunzi walikuwa wamefungiwa, watu wa bodaboda Kisii Town walikuwa wamefungiwa. By the way, kila stage leader wao alikuwa amepigiwa simu akaambiwa watu wake kwa stage waende pale ATC. Even my mahali ambapo kuna mahali ambapo mtu wa stage ni rafiki yangu wa sana, aliniambia kesho hakuna bodaboda town, so wakaenda huko. So wakati Simba Arati ameona kwamba watu wamehudhuria wengi, he was shocked, watu wametoka wapi? So ika happen kwamba akakasirika. Zile pesa ambazo alikuwa ameahidi watu kwamba atawapa shilingi 2000 ama 10,000 na 1000, 1500, hakuwapa hata shilingi moja. Ikabidi akawapa shilingi 500. The bodaboda guys were very mad. Leo Kisii Town hakujakalika, na aliwapea wakati Sifuna washatoka, washaenda, washatoka Kisii Town, washafika Keumbu. Watu wa bodaboda wakakasirika, wengine wakafuata Sifuna kwenda Keumbu, wengine wakaanza kufanya maandamano town wakisema one term, one term. Wakisema walielewana 1500 wamepewa 500 each. Wamekuwa wakiandamana, nitakuchezea video, wamekuwa wakiandamana hapo, utaona video. Wamekuwa wakiandamana town wakisema ni one term, one term, one term. By that time Sifuna walikuwa washatoka.
Sifuna wamefika Keumbu, wamepata Zaheer Jhanda, mbunge wa Nyaribari Chache. Keumbu iko Nyaribari Chache. Ametafuta guni zaidi ya 100. Wako na marungu, escorted na polisi. Kumbuka Keumbu kuna police station huko, nobody bothered. Escorted na polisi, wamehangaisha watu, wamekimbisha watu, wameumiza watu. Mpaka nimesikia ni kama ni machozi inatoka. Kama hii ndio uongozi, basi mimi sitaki kuwa kiongozi. If there is what it takes to be a leader, I don't want to be a leader. Kama hivi ndio inafaa ndio ukuwe kiongozi, jamani, sitaki niwe kiongozi. Acha uongozi ukae. Kama kuumiza watu ambao ni very innocent ndio inahitajika ndio ukuwe mheshimiwa, uheshimiwa na ukae mbali. So watu wamechinjwa, watu wamekatwa, Sifuna gari zao zimerushwa mawe, mpaka nimesikia vibaya sana. I just want to play these videos. You can see. I want to play these videos, all of them. Uone vile kumekuwa. Mimi sijafurahishwa. Sijafurahishwa hata kidogo. Sijafurahishwa hata kidogo. Huu ndio uongozi tunataka Kisii County. Mbona mtu asiruhusu mwingine afanye mkutano wako amalize aende, mwingine afanye wake amalize aende? What is the problem with that? There is immature politics. Governor Simba Arati, there is immature politics. Zaheer Jhanda, there is immature politics. Sasa watu wameumia Keumbu pale. For what benefit? I'm not happy today. Let me just play this clip so that you can see. Please subscribe so that we can be together.